Hasa nisema ambao kwenye chama sasa hivi wanaendesha chama, ni kama vile wamekuja kupurify chama, ni kama vile wamekuja kutakasa chama, yaani kama vile tuko kanisani au msikitini, hakuna zile mbwembwe, kashikashi, tastiti za kujibishana. Zimeenda wapi? Nape, unaiona hiyo CCM mwaka kesho kwenye uchaguzi, mbwembwe zile zitakuwepo tulizozoea za yena yena.
Pengine kila zama na kitabu chake, lakini kama unavyosema, mi mwenyewe natamani zile mbwembwe, natamani vijembe vile vya kishikaji. Na kama ilivyo, kama nilivyosema, Simba na Yanga wakikutana kucheza, very serious. Tukimaliza mechi tuachane na ule ushindani. Ndio maana mimi rafiki zangu kina Zitto, kina nani, tunakaa, kina mzee Lowassa, tunakaa tunapiga story, tunakunywa chai, tukirudi kwenye uchaguzi seriously tunakwenda kupiga uchaguzi. Tukimaliza uchaguzi yameisha. Sisi ni ndugu, sisi ni marafiki. Kwa hiyo mimi leo kuambatana na mpinzani, kukaa na mpinzani, kupiga story na mpinzani sio big deal, sio jambo baya, kwa sababu sisi ni Watanzania. At the end of the day sisi ni Watanzania, na siasa lazima iwe na vitu vya kurefresh. Isiwe muda wote tumekaa hivi. Hii sio dini. Hapana. Tukienda hivyo tutaumizana kwamba unaenda hivi lazima kidogo kwanza mtashindwa. Mtafika mahali mtashindwa. Ndio maana siku moja wakati Mwigulu ameondoka uwaziri nilisema mwanzi, upepo ukipuliza mwanzi unalala sha, upepo ukiisha mwanzi unasimama. Politics has to be that way. Lazima kuwe na nani fulani hivi, kuwe na ladha fulani hivi ambayo sasa tunaanza kuikosa, lazima tuirudishe.
Kauli za kwamba kiatu chako ni kikubwa kwenye uenezi, kwamba wanaokaa pale labda wakati mwingine kama kina Pwaya hivi au akiwa toshi, wewe zinakufurahia au zinakufurahisha au unadhani watu wana
Si sawa. Tusimpime mtu kwa kipimo cha aliyeondoka, sio sawa. Ni kama mimi hawakunipima kwa vipimo vya walioondoka. Unajua yalikuwepo majabali pale, kina mzee Ngombale Mwiru, kina huyu mkuu wa mkoa wa Tabora sasa hivi Mwandu alikuwa katibu mwenezi pale, kina mzee Chiligati, eh? Lakini mimi hawakunipima kwa hiyo. Kwa hiyo tusipimane kwa sababu mahitaji ya leo ni tofauti na mahitaji ya kwangu. Mimi kwangu niliingia kwa special mission ya kuivusha CCM, tupigane, tufanye uchaguzi. Sasa hivi kuna mission ya kutekeleza ilani kwa muda mrefu zaidi kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo wakimpima mwenezi kwanza anafanya kazi nzuri, mimi nadhani wakimpima kwa viatu vyangu sio sawa, au wakimpima Bashiru kwa viatu vya Kinana sio sawa, au wangempima Kinana kwa viatu vya mzee Makamba si sawa. Kila mtu akatimiza wajibu wake. Mimi nilipoanza siasa niliulizwa siku moja, Nape unafuata nyayo za babako? Nikamwambia hapana, siwezi kufuata nyayo za babangu kwa sababu wakati wake na mazingira yake ni tofauti na ya kwangu. Yeye alijenga jina lake na mimi najenga jina langu.